Hapo zamani taifa la Israeli lilikuwa likiongozwa na waamuzi kama Samsoni, Joshua na wengine. Lakini wana wa Israeli wakahitaji wapewe wafalme watakaowaongoza na kutoka nje ya mwongozo wa Mungu. Ndipo Mungu akawapatia mfalme wa kwanza, mfalme aliyeitwa Sauli. Hapo ukawa mwanzo wa kuongozwa na wafalme. Wafalme hawa wengi walienda kinyume na utaratibu wa Mungu na kuleta matatizo makubwa katika taifa la Israeli kama vita, magonjwa na njaa. Katika kurekebisha, Mungu aliwapa manabii waliowasaidia wafalme kuongoza taifa hilo katika njia iliyopasa. Miongoni mwao alikuwa nabii Eliya Mtishbi, nabii ambaye hakuonja mauti bali alitwaliwa na gari la farasi wa moto. Nabii huyu aliweza kuamuru moto kutoka mbinguni na kuteketeza kile alichokitaka. Yote haya utayapata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu kilichopo ndani ya Biblia. Katika maisha yake, Eliya aliamuru umande na mvua usiwepo juu ya nchi ila kwa neno lake. Haya yalitokea katika utawala wa Mfalme Ahabu, mfalme aliyekuwa ameenda kinyume na maagizo ya kuongoza taifa la Israeli. Ndipo njaa ikaanza kuwa kuu katika taifa hilo, naye Mfalme Ahabu akaanza kumtafuta nabii Eliya pasipo kumuona, kwa kuwa alikuwa amejificha upande wa mashariki karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku nyingi kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Hata baada ya miaka 3 kupita, Eliya alienda kujionyesha mbele ya mfalme Ahabu, ndipo mvua ikanyesha.